Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Wapendwa ndugu zangu, tumejumuika kwa ajili ya kusali kwa ajili ya misa ya marehemu Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala, ambaye Mwenyezi Mungu alimwita siku kama ya leo miaka sasa 15. Baba Askofu anasimama kama kielelezo cha enzi aliyoitumikia, ambayo ilikuwa na wengine kadhaa, na kabla yake wako maaskofu Renatus Butibubage, Askofu Joseph Romius, Anthony Omen, sijui na nani nani Swensi na wengine wengine. Wenzetu hawa walijituma Kwa ajili ya taifa la Mungu katika eneo hili, kuwahubiria watu, kuwainjilisha watu na kuwafanya watambue wajibu wao mbele ya Mwenyezi Mungu na kanisa. Yeye kwa kumbukumbu ya karibu tunajua umuhimu wake katika jimbo letu, tunajua uongozi wake, amweke mahali pema mbinguni. Basi tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kupuuza. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Mungu, wewe ndiwe utukufu wa waamini na uzima wa wenye haki. Umhurumie mtumishi wako ANTHONY MAYALA ambaye alikiri fumbo la ufufuko wetu, ili ajaliwe kupata furaha za heri ya milele Kwa maana sisi tumekombolewa kwa kifo na ufufuko wa mwanao. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Danieli. Mimi Danieli niliambiwa na Bwana hivi: wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na watakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kile kitabu. Tena wengi wao hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wang'aao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Neno la Bwana.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Warumi. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishiye kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana, au kama tukifa, twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai pia. Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utamkiri Mungu. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, saa imefika atukuzwe Mwana wa Adamu.
Amini, amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza, nami nitalitukuza tena. Neno la Bwana.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Vika General, wapendwa mapadri wenzangu, wapendwa mashemasi, wapendwa ndugu na ndugu wa marehemu Mhashamu Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala, wapendwa watawa wa kike na wa kiume, wapendwa waseminaristi, wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Wapendwa katika Kristo, katika maisha kuna vitu viwili ambavyo sisi wanadamu tutake tusitake lazima tunavipitia. Iwe unatoka katika tabaka gani, katika ukoo gani, katika taifa gani au katika kabila gani, lazima tunavipitia vitu hivyo kila mmoja wetu, navyo ni kuzaliwa na kufa. Tunafahamu kwamba sote tumezaliwa na hapa tulipo Mungu anaendelea kutoa baraka zake, na tunasikia watoto wanazaliwa kila uchwao. Lakini vile vile katika dunia yetu, tutake tusitake, lazima siku moja tutatoka hapa duniani. Na ndiyo maana tunakumbushwa na kanisa kwamba sisi ni kanisa linalosafiri hapa duniani, tunapita na siku moja sote tutakufa. Lakini tujiulize, kuna tofauti gani katika haya mambo mawili, kwamba kuna kuzaliwa na vile vile kuna kufikia mwisho na kufa au kupokea mauti? Ni namna gani tunaishi maisha yetu? Na hapa ndipo pa msingi zaidi, na ndiyo maana kanisa daima linatukumbusha kwamba Mungu ametuumba kwa mpango maalum, tumjue, tumpende, tumtumikie na baadaye turudi kwake mbinguni. Lakini kuishi kwetu hapa duniani kusiwe ni bure. Tunatakiwa tuwe watu ambao tunajibidiisha kuishi imani yetu, na si hivyo tu, imani yetu tuishi kwa matendo, kwa maana ya kwamba tuzae matunda. Wewe na mimi tunavyoishi maisha yetu na yakatuletea mabadiliko, hayo ndiyo yatatufanya siku moja tuweze kung'ara kama tulivyosikia katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Danieli, kwamba kuna uhakika kwamba tukiishi vizuri, tukang'ara mbele ya Mungu, tukawa watu wema kwetu sisi sote, tutapokea tuzo mara baada ya maisha haya. Wapendwa katika Kristu, kwa namna ya pekee kabisa tumekusanyika jioni hii kuadhimisha miaka 15 ya kumbukizi ya tarehe ambayo mpendwa wetu, baba yetu na mchungaji mkuu wa jimbo kuu letu la Mwanza, siku aliyotutoka hapa duniani. Ni wazi ni huzuni tunapoadhimisha tarehe hii ya leo alofariki mpendwa wetu, tunaangalia jambo la muhimu zaidi Kuyaenzi na kuyatukuza yale aliyoyatenda, kwa maana ya kwamba maisha yake, kwa sababu wengi wetu tunaguswa na kile ambacho amekifanya katika maisha yetu mpendwa wetu marehemu Askofu Anthony Mayala. Katika somo la pili tumesikia, kwa maana kama tunaishi, tunaishi kwa Bwana, na kama tukifa, twafa kwa Bwana. Ndiyo kusema kama tunaishi au tukifa, sisi ni mali ya Mungu. Tunapoongelea maisha ya marehemu Askofu Mkuu Anthony Mayala, si hekima na busara kutenganisha maisha na utume wake. Tunapomwongelea Baba Askofu marehemu Anthony Mayala, tunaunganisha na utume wake, kwa sababu hivi vinaenda pamoja, hauwezi ukavitengamanisha. Hivyo leo tunapoadhimisha kumbukizi yake, hatupasi kutenganisha. Hivyo tunapomwongelea Kristu na pia ndani mwake tunamwongelea Mhashamu Baba Askofu Mkuu marehemu Askofu Anthony Mayala. Katika maisha yake aliishi kwa sababu ya Kristo, na alipokufa alikufa kwa ajili ya Kristo, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Ndiyo maana padri ambao upadri ukamilifu katika upadri alikuwa nao yeye kama askofu na askofu mkuu, na hivyo basi alikuwa ni Kristo mwenyewe. Mhashamu Baba Askofu Mkuu alipadilishwa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 1970 katika parokia ya Ibindo na Mhashamu Askofu marehemu Renatus Mtibula. Kama padre alihudumia katika parokia ya Geita wakati ule kabla jimbo halijagawiwa, na pia katika parokia ya Kirumba. Baadaye alitumwa masomoni huko Marekani katika chuo cha Loyola ambacho kiko Chicago. Baada ya kurejea nchini, alitumwa na kanisa kwenda kutoa huduma kama mlezi katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala mwaka 77. Vile vile alitumwa kwenda kuhudumu baraza la maaskofu katika idara ya elimu kama katibu. Na vile vile Februari 22 mwaka 1979 Papa Yohane wa Pili ambaye ni mtakatifu alimteua askofu mkuu, askofu marehemu Askofu Anthony Mayala kuwa askofu wa kwanza Mwafrika kuongoza jimbo Katoliki la Musoma. Na mwaka 1988 wakati jimbo kuu la Mwanza linafanywa kuwa jimbo kuu, marehemu Mhashamu Askofu Mkuu Anthony Mayala aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Mwanza kama askofu mkuu wa kwanza, na ametumikia utume huu kwa maisha yake mpaka mauti yalipomkuta. Katika mambo mengi aliyotuachia, na napenda ni yabaini machache. Kwanza ni urithi wa unyenyekevu. Ni baba aliyekuwa mnyenyekevu sana, alivutiwa na watu wa aina zote na aliwahudumia watu wote, na alikuwa ni wa kawaida. Hebu tujaribu tu kujiuliza, Mhashamu Baba Askofu marehemu Askofu Anthony Mayala, wakati fulani mpaka tulianza kumwambia, alikuwa anatoka hapa kwa mguu anaenda pale Makoroboi kwa ajili ya kwenda kushevu nywele zake. Tunamwambia Askofu, kwa nini unaenda huko? Anasema hapana, kuna bwana mmoja alikuwa pale Makoroboi anamhudumia. Lakini angekuwa mwingine angesema hapana. Hii ni dalili ya unyenyekevu na namna ambavyo aliwagusa watu, na hasa swala zima la kutengeneza jimbo hili ameliangalia mapema, na sisi wana Mwanza ametufundisha mapema namna ya kujitegemea, sio kutegemea wafadhili. Na vile vile alikuwa alimtetea mtu wa kutetea na kulinda umoja. Baba Askofu marehemu yeye alijitahidi sana kuleta umoja kijimbo, umoja kwenye baraza la maaskofu AMECEA, na pia katika vyuo na baraza mbalimbali ambapo alipewa majukumu hayo. Alipokuwa na utume na wajibu, alipopewa utume na wajibu mbalimbali aliyoomba kutumikia, alifanya vema bila kusita. Yohane 15:16, ninyi hamkunichagua mimi, mimi niliwachagua na kuwatuma mwende mkazae matunda, matunda yadumuyo. Nadhani maandiko haya yalikuwa yanamgusa, na mara zote alipotumwa hakusita na kwenda kutimiza wajibu alioombwa. Na ndiyo maana wapendwa, ndiyo maana mpendwa wetu anaendelea kuishi katika maisha yetu na jimbo letu, na kwa matunda ya utume wake kama mchungaji mkuu wa jimbo letu, Wakati ule matunda yake yanadumu hata leo. Tukimwangalia Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tukaangalia tu kwa fikra za haraka haraka, tuna chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino hapa South. Yeye amekuwa ni mmoja wa wale ambao walichagiza na kuchochea mpaka chuo hiki kimeweza kuanza. Tuna chuo kingine ambacho ni cha tiba cha hapa CUHAS Bugando. Yeye amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba elimu inatolewa na kanisa linatoa mchango. Akaweza kufanya kitu fulani pale Mwahoba na kuna nyumba yao, na bado aliendelea kuchochea miito ya ubradha waweze kuwepo wengi. Bado tunaona kuna maeneo kama kituo chetu cha kichungaji cha Santa Dominic imekuwa ni moyo wake. Pamoja na kuona jimbo linahitaji fedha, aliweza kufikiria kuangalia mapadri kwamba watoe mchango katika kufanikisha kituo kile kwa fedha ambazo zilikuwa zipo kwa ajili ya jimbo, lakini ziweze kujenga kituo hicho cha San Dominic. Lakini bado tuna shamba la Igombe. Igombe ni shamba ambalo imekuwa ni hazina kubwa ya jimbo. Pamoja na kuwa tumechelewa chelewa wakati fulani, lakini alikuwa moyo wake ameweka kule kulinda rasilimali za jimbo na maeneo mengi ambayo yapo. Lakini haitoshi, katika haya yote tunaona mchango wake hata leo na tunavyoendelea kufaidi. Tunawezaje kupima mafanikio ya kanisa au jimbo? Sisi katika kujiuliza, je, ni rasilimali fedha? Je, ni rasilimali vitu? Je, ni majengo au na mambo mengine yanayofanana na hayo? Kwa Mhashamu marehemu Askofu Mkuu Anthony Mayala, yeye aliona maendeleo ya jimbo yanajikita zaidi katika maisha ya kichungaji. Alijikita zaidi kuangalia maisha ya uchungaji katika jimbo yanakuwa na msingi mkubwa ambao unakuwa unalea kwanza kuhakikisha kwamba anawapenda waumini, anawahudumia. Pili, anawaangalia mapadre wake na zaidi kulea na kukuza miito ndani ya jimbo. Tunaona haya amekuwa akiyafanya hata alipokuwa anafanya ziara zake za kichungaji. Wakati wake parokia hazikuwa nyingi kama sasa, na ni wazi idadi ya watu haikuwa kubwa kama sasa. Baba Askofu alitolea wiki nzima kwenda kukaa kwenye parokia. Alikaa na mapadri, alitengeneza ratiba ambayo iligusa maeneo yote ya waumini aliyokuwa anawahudumia. Aliongea nao, alikula nao, aliwasikiliza. Na hii ilimfanya kuwa karibu nao kwa sababu alikuwa anathamini uchungaji na alijua uchungaji kama msingi, maendeleo mengine yote yatakuwepo kwa sababu ya kuhimiza na kulea uchungaji. Baba Mtakatifu Francis katika maelekezo na mafundisho yake wakati fulani amefundisha na kusema padre ni mchungaji ambaye anachunga kondoo na hivyo anapaswa kunuka kama kondoo. Baba Askofu marehemu Anthony Mayala, haya maneno yamesemwa baadaye, lakini yeye alikuwa ananuka kondoo anawachunga kwa sababu alikuwa nao karibu, aliwahudumia na kusikiliza shida zao na kuwa nao pamoja. Mhashamu marehemu Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala alikuwa mkweli na muwazi. Ulipoenda ofisini kwake ukipeleka kaneno ka ajabu ajabu, wakati fulani ulishangaa, labda mmoja kati ya wanajumuiya apeleke neno la uongo au apeleke kaombea fulani. Muhusika akiingia, utamsikia Baba Askofu marehemu anashika kichwa, eti li fulani limekuja hapa linasema wewe eti ukai parokiani unazunguka zunguka na kuzurura huko. Tayari anakuwa amekwisha kusema, na hivyo sasa inabidi kuweza kuyaweka mambo yote sawa. Lakini zaidi alikuwa tayari kusamehe. Marehemu Askofu Mkuu Anthony Mayala katika maisha yake alipokuuliza kitu na ulipokuwa mkweli, alikusamehe pale pale. Ndiyo kusema alihitaji ukweli na uwazi, na ndiyo usia mkubwa anaotupatia hata sisi leo hii katika kuishi utume wetu, kuishi na kuleta maendeleo katika jimbo letu. Ukweli na uwazi ni jambo la msingi katika kuishi utume wetu na zaidi kuthamini tunu ambazo ametuachia. Ni hapa marehemu Askofu Mayala anatufundisha kutoa kipaumbele katika maisha yetu ya uchungaji. Alipenda kutokana na kuwa Alipenda kutoka na kuwa karibu na watu na alifikiwa na watu wote. Marehemu Baba Askofu ANTHONY MAYALA hakuwa na tarehe za appointment. Yaani ulipomkuta wewe mlimalizana naye. Sisi mapadri katika kuishi naye tulikuwa na namna fulani. Ukifika saa 4 wakati wa chai, unajua hapa ndipo kumalizia masuala yangu, aidha na project au na kajambo fulani nataka nishare naye. Kwa hiyo navizia mlangoni pale kwenye jengo letu hapo ambalo linafanyiwa ukarabati sasa hivi. Akitokeza tu utasikia tumsifu Yesu Kristo padre, habari za utume. Ukienda kaa naye kwenye meza mmemaliza. Na hasa saini yake ilikuwa ngumu kidogo, lakini tulikuwa tunaipata ukimuona na akaona kitu tunachokihitaji ni ambacho ni genuine na aliweza kuhudumia. Hata mambo mengine mengi, hata maparokiani, aligusa maisha ya watu na katika kuwa tayari na kutolea muda wake wote. Ndugu zangu, tunapoangalia sasa hivi tunasema Sinodi Mwanza,
Mwanzo.
mwanzo mpya. Majimbo mengi Tanzania yametafakari sana kufanya sinodi. Baba Askofu Mkuu marehemu ANTHONY MAYALA alikuwa na uthubutu. Alipoamua sinodi ya Mwanza ifanyike hakusita, aliamua kuriski. Napenda niwatambue hapa Profesa Segeja Mkingwa na secretariat ya wakati ule tuliokuwa hapa jimboni. Tulikimbia kila mahali na mapadri wote wa jimbo walishiriki pamoja kwa nguvu moja. Mwasha Baba Askofu Mkuu alikuwa nyuma, alishiriki kila kitu. Wakati fulani tulimuona akikaa kwenye vikao anasinzia, tunamnong'oneza, baba kapumzike, labda umechoka. Asema hamna, niko vizuri. Lakini nia yake ilikuwa njema na aliona msukumo wa haya yote unahitaji presence yake, na alipofanya haya yote yalienda vizuri kwa sababu alionekana anashiriki kwa karibu zaidi. Na ndiyo maana maazimio na matamko yote yalipotolewa alikuwa nayo bayana, si yale ya kuambiwa. Na ndiyo maana leo tunaona kwamba tunayo sinodi ya Mwanza inaendelea vizuri, wengine ndio wanaanza sasa, lakini sisi tunaendelea kujikita zaidi na kuona tufanye sasa sinodi ya pili. Mtakumbuka wale ambao tulikuwepo wakati ule tulipokuwa katika, baada ya kuwa sinodi tayari mambo yamekamilika yote na tumeshaweka maazimio na matamko yote na tukaazimia kuwa na mchango mmoja ambao sasa ni ukarimu. Baba Askofu Mkuu alikuwa serious sana na jambo hili, na nakumbuka mimi vizuri sana siku ya mwisho aliyotokea pale kabla ya kufariki kwake, alitukemea sana na akatuasa sisi wanajimbo tuthamini na kujitoa kuhakikisha tunalitegemeza jimbo. Ndugu zangu, jimbo halijengwi na watu wengine, linajengwa na sisi. Tunapaswa kuona tunu hii ambayo Baba Askofu marehemu aliona ni kitu cha msingi. Hii ndiyo inatusaidia kuweka mizizi katika uchungaji, kulea miito, kuwalea mapadri wetu, kulea parokia zetu, na zaidi kulea imani katika jimbo. Changamoto zipo, ugumu wa maisha upo, lakini tutoe vipaumbele kufanikisha hili swala zima la kutegemeza jimbo letu. Ushindani ni mkubwa. Mwanza tuna jina kubwa. Watu wengine wakisikia Mwanza wanatetemeka. Sisi hatujifahamu. Tubebe hilo na tulisimamie. Ndugu zangu, hivyo tunapaswa kutambua jimbo linajengwa na sisi mapadre na sisi waamini. Hivyo basi tujitoe kwa moyo mmoja na kwa upendo. Tuendelee kumwombea mpendwa wetu, baba yetu, mchungaji wetu mkuu wa wakati ule, marehemu Askofu Mkuu ANTHONY MAYALA, apokelewe kwa amani katika huruma ya Mungu. Katika huruma ya Mungu, na vile vile Mungu, kwa sababu alimtumikia Mungu bila ya kujibakiza. Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Raha ya milele umpe e Bwana. Raha ya milele umpe e Bwana.
Ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wake mbinguni.
E Mungu Baba, muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, na kwa maombezi yetu wapate msaada walioutumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kuomba usikilize maombi yetu kwa ajili ya mtumishi wako ANTHONY MAYALA ambaye leo tunaadhimisha kumbukumbu ya kufariki kwake, na kwa njia ya sadaka hii ya upatanisho na ya sifa upende kumweka miongoni mwa watakatifu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, uweke kafara na sadaka kafara na upatanisho wetu, lete amani na wokovu duniani kote. Pende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako.
Uwapokee kwa wema, umkumbuke mtumishi wako ANTHONY MAYALA uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, Siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Mtakatifu, tunakusihi kwa unyenyekevu umtakase mtumishi wako Askofu Mkuu ANTHONY MAYALA na kumwondolea dhambi zake zote, ili astahilishwe kupata tuzo ya milele katika ufufuko. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya sala hiyo, tutamwalika Mhashamu Baba Askofu Mkuu pamoja na mapadre na wanafunzi wachache wa St. Joseph. Tutaelekea sehemu ya kaburi kwa ajili ya kubariki kaburi. Mpite huko mbele. Kabla ya sala ya kubariki, tutakuwa na wimbo kutoka kwa wanafunzi.
Baba yetu Mayala, twakukumbuka sana.
Mbinguni. Salamu Maria, umejaa
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Msaada wetu katika jina la Bwana
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Tuombe. E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako, upende kulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, umjalie kwa huruma huyu mtumishi wako ANTHONY MAYALA anayelala katika kaburi hili, apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie aone mwanga wa milele huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Upokelewe mbinguni kwenye
Mapadre na Mhashamu Baba Askofu Mkuu, turudi sehemu zetu.
Mwanza, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ninapenda kutumia nafasi hii kutoa taarifa ya fedha kwa Juma la Shukrani na Ukarimu kwa kuonesha
Ni namna gani waamini wa Jimbo Kuu la Mwanza na watu wenye mapenzi mema walivyoshiriki kwa juma zima kwa makundi tofauti. Kwa namna ya pekee kabisa nipende kutoa taarifa ya kila parokia kwa kundi tulilokuwa nalo siku ya hitimisho, siku ya jana, kulingana na maelekezo ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Awali ya yote, nipende kutanguliza shukurani kwako wewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu uliye mhasibu mkuu wa ofisi ya fedha jimbo kwa maelekezo yako. Lakini pia niwashukuru mapadri wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kusikiliza sauti ya Baba na kutekeleza kwa uweza wao. Ninawashukuru sana mapadri, na hivyo mnivumilie niweze kusema kila parokia ilipangiwa kiasi gani na imetoa kiasi gani, alafu tutoe taarifa ya jumla tuhitimishe. BMC Kuwas Chaplains ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 1,500,000. Bugando ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, haidaiwi. Buingo ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 2. Buhongwa imepangiwa milioni 4, imetoa milioni 2 mpaka sasa. Bujora ilipangiwa milioni 4, imekamilisha milioni 4. Bukumbi ilipangiwa milioni 2, imekamilisha milioni 2. Bulale ilipangiwa milioni 4, ikatoa milioni 5,105,750. Buswelu ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4. Butimba ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4. Buzuruga ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4,500. Bwiru ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 2, inadaiwa milioni 2. Mgumala ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 2, imekamilisha. Ibindo ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 2, imekamilisha. Igoma ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Igombe ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 2, bado milioni 2. Ihago ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Imbili ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Ilemela imepangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Kabila ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 2, imekamilisha. Kahama ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 2, bado milioni 2. Kahangala ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 2. Kanyama ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Kawekamo ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Kayenze ilipangiwa milioni 2, kwa ripoti nilionayo haijatoa mpaka sasa. Kiloleli ilipangiwa milioni 4, imelipa milioni 4, imekamilisha. Kirumba ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Kiseke ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Kishiri ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4,290,000, imekamilisha na kupita kiwango. Kitumba ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 2, inadaiwa milioni 2. Bugee ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 2, imekamilisha. Lumala ilipangiwa milioni 4, Imetoa milioni 4, imekamilisha. Mabatini ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Magu ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4 kwa ukamilifu wake. Maina ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 2, bado milioni 2. Maria ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 2 kwa ukamilifu wake. Mbarika ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 1, bado milioni 1. Mandu ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Misungwi ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 3, bado milioni 1. Mkolani ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Mwananchi ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Mwamashimba ilipangiwa milioni 2, ikatoa milioni 2,432,000, imekamilisha na kupita kiwango. Ngudu ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 2, bado milioni 2. Mwabagole ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 1, bado milioni 1. Msumba ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 1,500,000, bado milioni 2,500,000. Nundu ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 5,459,000, imekamilisha na kupita kiwango. Nyabulogoya ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 3,251,000, bado 749,000. Nyakahoja ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4. Nyakato ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4. Nyamanoro ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4. Nyambiti ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 2. Nyamongoro ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 2, bado inadaiwa milioni 2. Nyamewelwa ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 3,710,000, bado 290,000. Nyanguge ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 2. Nyasaka ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4. Nyegezi ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4. Pasiansi ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4. Sawa ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 3,500,000, bado 500,000. Sauti Chaplains ilipangiwa milioni 4, haijatoa chochote. Margaret wa Scotland ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4. Sumve ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 2. Tarazo ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4. Usagara ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 2, bado milioni 2. Bugando Mlimani ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 2, bado milioni 2. Bukaga ilipangiwa milioni 4, imetoa 800,000, bado milioni 3,200,000. Buyombe ilipangiwa milioni 4, imetoa 150,000, bado milioni 3,850,000. Ibanda ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 1, bado milioni 3. Ibinza ilipangiwa milioni 1, haijatoa chochote. Jekemaja ilipangiwa milioni 1, imetoa 500,000, bado 500,000. Igumambogo ilipangiwa milioni 1, haijatoa chochote. Ihayabuyaga ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 1, bado milioni 1. Isanzu ilipangiwa milioni 2, haijatoa chochote. Kagera ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 1, bado milioni 1. Kangae ilipangiwa milioni 4, haijatoa chochote. Kasololo ilipangiwa milioni 1, haijatoa chochote. Koromije ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 1, bado milioni 1. Michelele ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 2, bado milioni 2.
Mabuki ilipangiwa milioni 2, haijatoa chochote. Maligisu ilipangiwa milioni 2, haijatoa chochote. Misasi ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 1,600,000, bado 400,000. Mwangika ilipangiwa milioni 1, haijatoa chochote. Ng'aya milioni 1 ilipangiwa, haijatoa chochote. Mwabilanda ilipangiwa milioni 1, haijatoa chochote. Mwasonge ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 2,251,000, imekamilisha na kupita kiwango. Nyahingi ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 4, imekamilisha. Nyamadoke ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 1, bado milioni 3. Nyamomango ilipangiwa milioni 4, imetoa milioni 2.5, bado milioni 1.5. Nyashana ilipangiwa milioni 1, haijatoa chochote. Sanjo ilipangiwa milioni 2, imetoa milioni 1, bado milioni 1. Shilima ilipangiwa milioni 1, haijatoa chochote. Mwasha Baba Askofu Mkuu, makusanyo ya jumla kwa siku ya Wakleri, jumla tumepata milioni 207,549,250. Hongereni sana mapadri. Naomba sasa nitoe taarifa ya jumla kwa makundi yote yaliyoshiriki juma la shukrani na ukarimu. UWAMA walitoa milioni 3, Utoto Mtakatifu walitoa milioni 4,816,000, wakuu wa taasisi wametoa milioni 31,740,000, Umoja wa Walimu wa Dini 291,000, vyama vya kitume vya Karama wazee na wastaafu walitoa milioni 7,517,000, UWAKA walitoa milioni 16,517,000, WAWATA walitoa milioni 26,764,000, VIWAWA walitoa milioni 18,600,500, Scout Katoliki walitoa 647,000, Makatekista walitoa milioni 3,375,000, Utume wa kwaya ulitoa milioni 15,463,000, wanafunzi wa TYCS na TMCS walitoa milioni 59,332,400, watumikiaji walitoa milioni 4,614,000. Hitimisho, siku ya Wakleri walitoa milioni 207,549,250, na hivyo kufanya jumla ya makusanyo milioni 400,226,150 ukilinganisha na makusanyo ya mwaka jana ambayo yalikuwa ni milioni 336,838,500. Tumepiga hatua, hongereni sana. Nimalizie kwa kuwakumbusha wakuu wa taasisi wale ambao hawajakamilisha wafanye hivyo kabla ya siku ya tarehe 23, wasije wakajikuta wanaenda benki wanazuiliwa kutoa muamala wowote. Tumsifu Yesu Kristo. Labda wawe na akaunti ambazo sizifahamu. Kristo.
Tumaini letu. Basi nimwalike Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya neno. Baada ya neno, akibaba atupe baraka. Karibu.
Waheshimiwa mapadre na waumini, basi nitoe shukrani zangu kwenu kwa shughuli zilizofanyika kwa wiki nzima. Na jana tulisema kwamba tutatoa matokeo mahali hapa. Sasa sijui huu ndio uwakilishi wenyewe au labda tumekosea, lakini nafikiri taarifa zitafika. Mapadri wapo baadhi, na wale ambao hawapo watazipata hata kwa njia nyingine, kwa sababu daima tunakaa tunajadili na tunafanya tathmini. Niwashukuru sana ndugu zangu, niwashukuru sana kwa mwitikio huo, lakini naamini bado tunaweza tukafanya Zaidi. Hivyo maparoko muende mkahimize, zipo zile kwaya nimeshatoa kaadhabu, kaende kakatekelezwe kabisa. Nimesema ninafuatilia na tayari baadhi wamekiuka. Hao tutazungumza nao, lakini na parokia zetu ambazo sasa hilo linawahusu kabisa maparoko, na ni kweli lazima mlizingatie. Ni washukuru pia kwa kujumuika siku hii ya leo. Kwetu sisi ni muhimu kulingana na umuhimu wa askofu mkuu kwetu. Tunamshukuru na Padre Donge kwa kutukumbusha, kwa kwanza kutupatia neno, lakini ndani mwake pia akatukumbusha na mambo kadhaa ambayo askofu mkuu aliyafanya na kuyaishi. Basi tuzidi kumwombea na sisi wengine tuombeane, ili Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu na uwezo wa kuweza kutimiza wajibu wetu na utume wetu. Nawatakia kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana